Maminye gi nyo pele, maminye gi nyo pele Yesu tinyo weche
Nyapakokaya toro tinga
Maminye gi nyo pele, maminye gi nyo pele Yesu tinyo weche nyopakokai. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, apenda kusikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii, bariki pia Baba Mwenyezi mama, hata na watoto na mama yao mzazi ambaye yuko hapa. Baba mwema, katika ushirika huu na tutakaposikiliza neno lako, tunaomba utubariki. Nena pamoja nasi ukitutia moyo na ukileta uponyaji kwa nyumba hii, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Leo ningependa kusoma maneno yaliyo katika kitabu cha Marko 10:46 mpaka 52. Hii ni hadithi ya mtu mmoja anaitwa Bartholomeo. Bartholomeo alikuwa ni kipofu. Yeye alikuwa ni mgonjwa, tena alikuwa amesumbuka kwa muda mrefu. Siku moja Bartholomeo akasikia Yesu anapita, na yeye kwa sababu alikuwa mbali na hakukuwa anajua chochote, akaamua kupiga sauti na kulilia Yesu Kristo, "Yesu mwana wa Daudi, uniponye." Marko 10:46 mpaka 52. Yeye akaamua kulia na kupiga sauti na kusema, "Yesu mwana wa Daudi, naomba uniponye." Watu wengine wakamnyamazisha, wakamnyamazisha, wakasema, "Wewe mbona unapiga kelele kwa mwalimu?" Lakini akazidi kupiga kelele zaidi, akasema, "Yesu mwana wa Daudi, uniponye." Na Yesu mwishowe akamwita na akamwambia, "Mwanangu, imani yako imekuponya." Na macho ikafunguka na Bartholomeo akapata kupona. Leo nataka kuhubiri kuhusu wale ambao wanapokea uponyaji wa Bwana. Wengi walikuwa wagonjwa kule katika mji huo, wengi walikuwa wagonjwa, lakini ni mtu mmoja peke yake, ni mtu mmoja peke yake ndiye alipokea uponyaji. Leo mniruhusu niongee kuhusu yule aliyepokea uponyaji. Kitu cha kwanza, alijua, Bartholomeo alijua uponyaji unatoka kwa wapi. Uponyaji inatoka wapi? Hata kama sisi hapa tunajua uponyaji wetu unatoka wapi. Huko kitambo kulikuwa na waganga, kulikuwa na madaktari, lakini Bartholomeo alijua ni Yesu peke yake ndiye ataweza kumponya. Hata leo tumeleta habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye hakuna neno lisilowezekana kwake, ambaye ni mponyaji, ambaye anaweza mambo yote. Kwa hivyo leo nataka nikutie moyo ya kwamba utapokea uponyaji ukijua uponyaji inatoka wapi. Uponyaji wetu kwa neema ya Mungu, uponyaji wetu unatoka kwa Mungu. Uponyaji wetu unatoka kwa Yesu Kristo. Yesu ni tabibu wa karibu, yeye ni daktari, yeye ni mponyaji, na yeye anaweza mambo yote. Leo tumekuja kuhubiri habari ya mponyaji. Jina lake ni Yesu Kristo. Jambo la pili, Bartholomeo alipokea uponyaji kwa sababu hakusikia mambo ya watu. Watu walimwambia nyamaza. Watu walimwambia wewe utatuletea aibu. Watu walimwambia mwalimu, Yesu ako na shughuli. Wengine wakamwambia mambo yako imefika mwisho, lakini hakusikia maneno ya watu. Yeye alizidi kumlilia Yesu. Wakati mwingi ukisikia maoni ya watu, watu wanaweza kukuchanganya, watu wanaweza kukupa ripoti mbaya, lakini ni vizuri usikie Mungu anasema nini. Bartholomeo mtumishi wa Mungu, katika hiyo kitabu cha Mathayo 10:46 mpaka 52.
Marko.
Marko 10:46 mpaka 52.
Bartholomeo mtumishi wa Mungu, yeye hakusikia sana maneno ya watu, alisikia chenye Yesu anasema. Hakuconcentrate chenye wengine walikuwa wanasema kando kando, alingojea chenye Yesu anasema. Hata sisi Yesu anasema yeye ni mponyaji, yeye ni Jehova Rafa, yeye ndiye anayeponya, yeye ndiye anaweza. Kitu cha tatu, mtu mwenye anapokea uponyaji, yeye ana imani kwa Yesu. Anatarajia ni Yesu ndio anamponya. Anatarajia ni Yesu ndio atamweka huru. Anatarajia Yesu ndio atabadilisha kusumbuka kwake kuwe uponyaji. Anatarajia kwa Yesu nitapata matumaini, kwa Yesu nitapata uponyaji, kwa Yesu nitapata mabadiliko. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo tuweke imani kwa Yesu. Yesu ni mwamba imara, hatutatingisika. Hata magonjwa yakija, imani yetu iko kwa Yesu, na Yesu Kristo anaweza mambo yote. Kwa hivyo naomba katika jina la Yesu Kristo tuweke imani kwa Yesu Kristo. Jambo la mwisho ni ya kwamba Bartholomeo aliendelea kumtumikia Yesu hata baada ya kupona. Hata baada ya Yesu kukutembelea na kukuguza na kukuponya, tuzidi kumtumainia, tuzidi kumtumikia, kwa kuwa yeye ndiye mweza yote. Hata baadaye aliendelea kumwamini Yesu Kristo. Naomba siku zote tumwamini Yesu Kristo wakati wa udhaifu na wakati tumepokea uponyaji, wakati tuko sawa na wakati tunapitia kwa changamoto, tuendelee kumwamini Yesu Kristo. Mungu wa amani awe pamoja nanyi, na najua uponyaji iko juu yetu, baraka iko juu yetu, ushindi iko juu yetu. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mtumishi wako, penda kumtembelea hata kumguza, ukimpa matumaini, uponyaji na baraka. Bariki mama, zidi kumpa imani na nguvu na matumaini. Bariki na watoto wote, uwasaidie na kuwafungulia njia kwa kila jambo. Bariki pia Baba Mwenyezi, mama mzazi ambaye yuko pamoja na wao. Kwa neema yako uwe pamoja na wao. Na sasa Baba mwema, tutakapoendelea na ushirika, tunaomba baraka zako, nguvu na uponyaji iwe juu yao. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Asante mchungaji.